Now, one of the largest remaining coastal forests in East Africa is on the verge of extinction as a result of continuous degradation and destruction of indigenous trees. Arabuko Sokoke is threatened by massive logging, charcoal burning, wood carving in quest for land for human settlement. Although the forest is jointly managed by Kenya Wildlife Services, Kenya Forest Service, National Museum of Kenya and Kenya Forest Research Institute, cartels still find their way in and out of it. As Ray Polo now reports, conservationists now warn the forest may be gone in under a decade if the illegal activities continues.
Lying north of Mombasa is the fascinating Arabuko Sokoke forest. It presents a bewildering aura that welcomes tourists to the harbor of birds and butterflies, moving monkeys, among other admirable animals. Occasionally, the forest plays passageway for elephants eyeing Sabaki River for a drink. But the Green Island is sadly submerging under rogue human activities.
Kambi iko kwa msitu, lakini kila asubuhi mpaka uone nambari ya watu wanaingia pale kwa mazungumzo. Huwa wamekuja wapangane ni vile namna gani watatoa miti hapa.
Utakuta kwamba utalii ndani ya msitu wa Arabuko utadidimia kwa sababu kuna ndege wa thamani ambao wanapatikana hapa na aina fulani ya wanyama ambao hapatikani mahali popote ulimwenguni isipokuwa ni Arabuko. Sasa jinsi zile disturbance zinavyoendelea, wale wanyama wanatafuta makao sehemu nyingine nyingine ambazo wanatoroka Arabuko.
Illegal logging by a stream of cartels has denied the coastal forest the much-needed green growth.
Msitu unaenda, msitu unafagiliwa. Sasa wale wanaojenga majumba kule wakitaka mabimu ya madirisha na milango wanatoa hapa.
Charcoal burning chokes the once sacred abode of the ancient Swahili community. Indigenous trees now bear the brunt of the greedy canopy cut.
Miti yenyewe ni ya kiasili, ile tunaita indigenous tree species, ambayo kwa kweli ukikata moja leo hata haumei tena, hauchipuzi, unakufa kabisa.
Kwa sababu wale ambao wamepewa jukumu la kulinda huu msitu ndio wanakuwa wanavuna, na wanavuna kama wanavuna mashambani kwao.
Na sisi kama jamii huku tumefungia raia wetu kwamba wasimame ndio baadaye tuweke mikakati ndio wapate kuni, lakini hapa cha kushangaza ni kwamba foresters, hasa forester wetu wa Jilore anahusika katika kuuza kuni kwa mashule.
Wood carving dims hopes of propagation of the local tree species. Now the loggers even dare daylight. They defy dangers that lurk on the edge of the 10-year-old electric fence.
Hakuna mahali askari wetu waweza wakafika. Kile kiko ni kwamba msitu umewekwa fence, na vile umewekwa fence, gari haiwezi kupenya humu ndani, kwa sababu hata zile njia ambazo zilikuwako kidogo zimefungana.
Conservationists blame it all on a chain of corruption that they claim is abated by reprobate forest officers.
Tuliwahi kuja kuwavizia, ingawaje ni watu tuliwaona, mtu na bibi yake, tunawajua hata majina na hata kwao, lakini shida kuu ilikuwa ni sheria zetu zinasema mtu umpate akifanya kile kitendo.
Tungetafuta kama petition ya kuweza gazeti huu msitu uwe ni national park.
Locals working under Community Forest Association claim they receive threats whenever they push for prosecutions.
I don't think I've heard of someone being threatened about reporting this issue.
Hata wale ambao walikuwa tumejaribu kuwaweka kama community forest scouts washirikiane na hao KFS Rangers, pia nao wakawa wanatishiwa maisha kiasi ya kwamba kuna wengi walitaka kupigwa ndani ya msitu na Rangers wa KFS, kiasi ya kwamba waliogopa mpaka wakajitoa katika ulinzi.
This has made the bird habits flourish at the expense of the forest cover.
Ikiwa hali hii itaendelea namna hii, mimi nataka kuhakikishia baada ya miaka 5 hadi 10 itakuwa ni historia kwamba tulikuwa na msitu ulikuwa unaitwa Arabuko Sokoke.
TFA inasubiri ipate forester ambaye atasaidia kusukuma ili tuhakikishe kwamba msitu tunaulinda, ndiposa tufikie ile lengo la Vision 2030 kwamba tuwe na mazingira mazuri.
Conservationists are now scouting local communities in efforts to grow a green legacy for generations to come. Ray Polo, KTN News.